Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na watu wengi kusafiri nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu za mwisho wa mwaka, imesababisha kuyumba kwa biashara daladala mkoani Dar es Salaam. Wakiongea na Kurasa, madereva na makondakta wamesema kuwa kwa sasa wanalazimika kubeba abiria level city, hali ambayo inawapa hasara, kwani wanapojaza abiria ndio hupata faida nyingi.
Sasa hivi biashara ngumu, yani sasa hivi watu wapo mkoani, yani unakuta yani unabeba yani gari level city tu, labda ruti labda za kwenda Mbagala, watu wa kwenda Mbagala ndo kidogo wanajaza.
Huku sasa hivi hatari, huku hamna kazi kabisa. Wote wamekimbilia mkoani yani, hatari. Yaani zamani ulikuwa unaenda na 70, sasa hivi unaenda na 50, 40, hamna abiria.
Hali imechange kidogo, imebadilika. Watu wengi wako mkoani. Maana sasa hivi kama utamaduni mikoa mingi sasa hivi watu wanakwenda. Sasa zamani ilikuwa watu wa Moshi tu Arusha, lakini sasa hivi mikoa mingi ikifika mwisho wa mwaka wanarudi makwao. Sasa ndio mpaka shule zifunguliwe kwanza, kwa sababu sasa hivi mpaka wasio walimu wako likizo, wanafunzi wako likizo, na watu wameenda majumbani kwao, wameenda mikoani. Kwa vile Dar es Salaam kidogo kama imeyumba, labda mikoani, lakini kwa Dar es Salaam kidogo sasa hivi kumeshake.
Tuendelee na Kurasa. Ukosefu wa huduma za afya za kibingwa katika kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza zinaenda kuisha baada ya mkataba wa ujenzi kuwekwa, ambako serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye hadhi ya mkoa. Baadhi ya wananchi kisiwani humo wameelezea adha wanazopitia kutokana na kukosa huduma za kibingwa.
Kuleta huu mradi kutujengea hiyo hospitali, sisi wakina mama tunashukuru kwa sababu tulikuwa tukipata tukiugua kutupeleka huko Mwanza, yani kunafika huko changamoto, muda mwingine wagonjwa anafia njiani. Tumeshahangaika sana. Ukitoka hapa kama wakina mama ambao tunaenda kujifungua pale Bomani, tunahangaika.
Hospitali hii itakapokamilika itatupunguzia adha ya kwenda Mwanza, gharama tutakuwa na unafuu wa gharama katika eneo hili.
Utekelezaji wa mradi huo utasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza utakaogharimu zaidi ya bilioni 25.
Leo unakuja kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wa awamu ya kwanza ambao tutajenga hilo jengo la hospitali kwa ujumla na kulikamilisha na shughuli zote za nje.
Kabla ya kusaini mkataba wa mradi huu, ilionekana tunafanya usanii, hakuna utekelezaji wowote wa mradi huu wa ujenzi wa hospitali. Kupitia tuko hili, naomba ujumbe ufike kwamba mradi huu utatekelezwa.
Na kwa kuwa serikali imeshawapeni bilioni 6, rai yangu katika kipindi cha siku 14 mobilization iwe imefanyika na kazi ya ujenzi iwe imeanza. Hatutakubaliana na sababu yoyote itakayopelekea mradi huu kuchelewa kutekelezeka wakati fedha ya kuanzia ipo katika akaunti yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na migongano ya kimaslahi baina ya madereva bajaji na waendesha daladala katika maeneo kadhaa hapa nchini, huku madereva daladala wakitaka bajaji wasajiliwe na LATRA ijulikane kama wanafanya biashara ya usafirishaji, baadhi ya madereva bajaji wamesema hakuna haja ya kugombana, maana kila mmoja ana abiria wake na wanashangaa kuwepo kwa ugomvi huo.
Mimi sioni ugomvi pale, sababu abiria wa gari ni wa gari, wa bajaji ni wa bajaji. Lakini si hatuna ruti maalum kama ya daladala kwamba ukiambiwa ende Makumbusho ni Makumbusho tu. Yani sisi kibali chetu kinatueleza uende Mbagala, uende wapi, ni we mwenyewe na abiria wako, sababu si mara nyingi tunakodiwa. Kwa hiyo uwezi ukaniambia mimi nisiende Mbagala wakati mimi sijasajiliwa kwamba uende tu Gongo la Mboto.
Na nafikiri ni kwa sababu kuna maeneo ambayo bajaji pia wamepangiwa nauli yenye msimamo kama ile ya daladala, na ndio maana mara kwa mara, kwa sababu bajaji inajaa haraka na kuondoka, ndio maana abiria asilimia kubwa wanaacha daladala wanapanda bajaji.
Kikawaida si wenyewe kwa kujiamulia wenyewe tunabeba abiria wanne. Alafu daladala unakuta inabeba watu 20. Alafu mnaenda ruti moja. Wewe bajaji unapakia shilingi 500 mfano, alafu wa daladala anapakia 500 na abiria ana haraka ataenda wapi? Lazima aende kwenye bajaji kwa sababu ya nini? Bajaji inapakia abiria wachache na atawahi anapoenda. Ila daladala mpaka asubiri watu 20 au 10 na inakuwa sio kweli.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.